Na habari nyingine, ujenzi wa mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji katika eneo la bonde la mto Rufiji nchini Tanzania umeelezwa kuwa moja ya vielelezo vya kwamba nchi za Afrika zinaweza kutekeleza miradi mikubwa kama hiyo yenyewe na hivyo jumuiya za kimataifa kutakiwa kuunga mkono juhudi za maendeleo barani humo. Mradi huo wa bwawa la umeme katika Stiegler's Gorge ulizinduliwa na Rais John Magufuli wa Tanzania mwishoni mwa wiki. Mwanahabari wetu kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Eneo la bonde la mto Rufiji, mahali ambapo mradi wa kufua umeme wa maji wa Rufiji umeanza kujengwa. Kampuni toka nchini Misri za Arab Contractors na El Sewed Electric ndizo zilizoshinda zabuni ya ujenzi wa mradi huu mkubwa utakaogharimu takriban dola bilioni 2.7. Rais wa Tanzania John Magufuli mwishoni mwa juma lililopita ameweka jiwe la msingi ikimaanisha ujenzi kuanza rasmi.
Ndugu zangu waheshimiwa viongozi,
Katika hotuba yake amezungumzia umuhimu mkubwa wa nchi za Afrika kuaminiana na kushirikiana katika shughuli za maendeleo kama hii.
Katika kutafuta washirika kutusaidia fedha za kutekeleza, ambapo hakuna hata mmoja aliyejitokeza kutuunga mkono. Nilizungumza na aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia, akatutumia wataalamu, wakaja wakakaa na wataalamu wetu, tukaandaa terms of reference pamoja na feasibility study ya mwanzo, tukichukua rekodi za siku za nyuma zilizofanyika katika mradi huu. Na nimefurahi sana kuona kuwa fedha hizi zitalipwa kwa mkandarasi kutoka Misri ambao ni Waafrika wenzetu, na hii ni ishara kuwa sisi Waafrika tukiamua tunaweza.
Licha ya kuwapo upinzani kutoka kwa jumuiya za kimataifa kama UNESCO na taasisi kadhaa za uhifadhi ambazo hoja zake kuu ni uharibifu wa mazingira katika eneo la pori la Selous ambalo limetangazwa kama urithi wa dunia, Rais Magufuli ametaka maamuzi ya nchi za Afrika katika masuala yao kuheshimiwa.
Nyote mnafahamu kuwa mradi huu umekuwa ukikabiliwa na upinzani mkali kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Upinzani huo ulianza mara tu tulipotangaza uamuzi wa kuanza kutekeleza mradi huu mwezi Juni 2017. Katika kutafuta washirika kutusaidia fedha za kutekeleza, ambapo hakuna hata mmoja aliyejitokeza kutuunga mkono.
Uzalishaji wa megawati 2115 za umeme kutoka katika eneo hili ni mwanzo wa safari ya malengo ya Tanzania ya kuzalisha megawati 10,000 ifikapo mwaka 2025. Kutoka hapa katika eneo la bonde la mto Rufiji, mahali ambapo mradi mkubwa wa umeme unafanyika, mimi ni Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.